Kuna ule msemo wazee wetu wanapenda kutumia sana, wanasema kwamba ukikitafuta kitu kikakosekana kwenye yai, basi kitafute kwenye kuku. Ushaona? Kwa hiyo tayari kwa Patrick Aussems kimekosekana. Na ndio maana utaona kuna tetesi nyingi zinatokea kwamba amepatikana kocha mwingine ambaye ni chipu kuliko nini? Kuliko Patrick Aussems.
Tuangalie kama timu ya AC Milan, nakumbuka kocha wao alikuwa Gattuso, kwamba nafikia hatua kuachana nao, walitoa wazi kwamba bwana, hatukuweza kufikia malengo yetu, kwa hiyo wewe uweze kuondoka. Kwa nini labda Simba anazunguka? Na ukiangalia duniani kocha hajawahi kusimamishwa, kocha anafukuzwa.
Soka letu linaendeshwa zaidi na mwemko wa mashabiki, na ndio maana unaona uongozi wa Simba unashindwa kutoa maamuzi moja kwa moja. Wanajaribu kumuondoa taratibu taratibu ili mradi mashabiki waende wanalikava mdogo mdogo.
Tukiangalia Simba ambayo sasa hivi nguvu zake kubwa sana imewekeza katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuondeshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Tukiangalia Simba hatuoni kama anaweza kapoteza direction kutokana na kuweza kumuondoa mzee Mr. Uchebe.
Hiyo ni changamoto moja kubwa sana kwa maamuzi ya uongozi kama itaenda kuchukua, manake mpaka sasa hivi hatujajua bado kiutaratibu, hakuna kocha anayesimamishwa, lakini Patrick Aussems kasimamishwa na tayari huyu kapewa program, na bado tupo katikati ya ligi, ligi bado mbichi kabisa hii. Ni naweza nikasema kwamba uongozi wa Simba kidogo hapo umeteteleka kidogo, kutokana na kwamba huyo kocha anaenda kuintroduce naye mbinu zake, na bado tupo katika jukumu moja kubwa, hasa tunapoenda kukutana na ndugu yetu huyu mwasimu wetu Yanga African Januari, hapo ndo mechi yetu ya kwanza tena katika ligi tutakayokuja kuanza.